Karibu tena. Je, wajua jambo gani linaendelea panapokuwa na sherehe fupi ya kumkaribisha mtoto au baby shower kwa lugha ya Kimombo? Wengi hupenda kujua wanawake huzungumza nini, hupeana mawaidha gani. Nilipata fursa basi ya kuhudhuria kikao fulani hapa jijini Nairobi ambapo wanawake kadhaa wakiongozwa na Bi Zawadi Tele walikuwa wameketi kusherekea kuja kwa mtoto wa wenzao wawili, na walikuwa na haya kusema.
Leo tumewaandalia marafiki zetu baby shower. Na hii baby shower tunataka kuwabariki wanapo la gojea kulaki hawa watoto. So tumekuja marafiki zao, tukaja tukaona ni vizuri tu tuje tuketi, tucheke, tuombe, tusikie safari yake vile imekuwa. Ndio sasa akitarajia mtoto pia ataenda akiwa na zawadi ambazo atatumia mtoto akija. Mara mingi mama anapotarajia mtoto anakuanga na mafikira mingi. Saa ingine anakuanga anxious, saa ingine anakuanga anataka kusikia safari ya mwenzake ndio impatie nguvu kuendelea pahali amefika.
Nilikuwa mgonjwa sana, nausea, constipation, kuchoka. Nililabor for a whole night, siku mzima. Ilikuwa experience ngumu sana kwa sababu sikuwa najua hata kuosha mtoto.
Hii ni mimba yako ya ngapi?
Ya mwisho. Ni ya tatu, lakini ni ya mwisho. Kuzaa, watu wengi, myself included, wana hofu nyingi sana ya hiyo experience. Kulea mtoto mtu hujionea, lakini kuzaa you have to be there to kuelewa. Hakuna kazi nzuri ambayo haina kazi mingi. Miezi ya kwanza sikuwa nataka chakula ambacho kimekaangwa. Nilikuwa nasikia kikinuka sana. So nilikuwa nakula matunda kwa wingi na biskuti na hizi crisps.
Siri ni kula chakula, kula vyema, balanced diet, jaribu kula mboga mboga hivi. Exercise, kukimbia, kuogelea, mwili usikalie tu ukishapata watoto, lakini uwe active. Kama mwanamke ukumbuke besides watoto kuna wewe. Unaweza shughulikia watoto sana alafu jisahau. Ukinunulia watoto nguo usinunue nyingi mara moja. Nunua kidogo kidogo juu ukinunua miezi 2 3 zimekuwa kidogo, unanunua zingine kama 2 3. Bora hizo chache unazo ni safi na zina quality nzuri. Nguo mtoto akivaa hata huna aibu wageni wakitokea.
Nilipopata watoto nilionelea vizuri watu kupiga simu kwanza, 'cause mama huwa amechoka sana na sometimes huwa unataka kupumzika, 'cause ukipata mtoto there are certain things unataka kufanya kama ni breastfeeding. Kama wageni wanakuja, don't stay for too long, maybe about an hour, an hour and a half. Don't expect mama akupigie. Well, at least jiambie it's time to go. Don't wait.
Kuna swala la kulala.
Ah, jameni. Umwombe bwanako radhi aku excuse tu for the few months.
Mara mingi watu wanapo organize baby shower, mara mingi wanaita marafiki zao, sana sana wasichana. Lakini ni muhimu kwa baby shower at least kukuwe na mama mmoja, mama wawili. Na sana sana mawaidha, watu wanapeana mawaidha tofauti, lakini moja ambayo nakumbuka sana nilipoambiwa mimi ni saa ile mtoto amekuja, unatarajia uchungu, unatarajia inaweza enda, inaenda vyovyote. Alafu pia mtoto akija, mtu haambiwi vile maziwa itaingia. So mama anasikia hofu, anaanza kunyonyesha mtoto anapozaa, hajui kama maziwa iko, haiko, hujui inakujaje. So niliona hiyo ikiwa changamoto sana.
Sawa, sawa.
So that part comes in being in a baby shower. You also have fun and try and imagine how big did you become. And sometimes we realize.
Na mtazamaji, basi hivyo ndivyo mambo alivyokuwa, tulijienjoy kweli kweli tukipewa mawaidha ya hapa na pale. Basi bila kupoteza muda mwingi, studioni niko naye Bi Wahu, mwanamuziki maarufu nchini. Karibu katika studio zetu.
Asante sana Mwanaisha.
Haya, congratulations kwanza. Safari imekuwaje?
Asante. Imekuwa at least imekuwa smooth.
Aha.
Nashukuru Mungu.
Naam.
Sijakuwa na shida mob sana.
Aha. Huyu ni mtoto wako wa pili.
Mtoto wangu wa pili Anaitwa Tumiso, ako na miaka 6, anaelekea miaka 7 sasa.
Naam, yule wa kwanza aitwaje? Aha. Aha, amechukuliaje hii wivu kidogo ama yuko? Oh.
Ako so excited. Yani kila siku anakuja ananiambia mtoto anakuja lini?
Aha.
Mtoto anakuja lini? So ako so excited.
Naam. Aha. Je, ulikuwa na pengine na moments gani? Pengine nausea kidogo, kulala vipi?
Miezi ile ya kwanza nilikuwa na nausea, lakini sio ile kutapika, ni nausea tu.
Aha. Naam.
Kuna yani smells zingine ambazo hazipendezi.
Aha.
Sasa at least naweza kusema ni kuchoka tu.
No.
Unajua ni sasa ni miezi ile ya mwisho.
Ya mwisho basi bakia wiki ngapi kwanza?
Yeah. Imebakia wiki ngapi sasa? Wiki 3 4 hivi.
Wiki 3 ndio kama muda wowote.
Yeah. Anytime now, hata saa hizi sijui kama mko tayari huku KTN.
Naam, je, ni msichana ama ni mvulana?
Sijui.
Unajua kila mtu anakwenda siku hizi kujua msichana mvulana, kupunguza gharama ya shopping pengine.
Sijui. Ule first time around na Tumiso nilikuwa nimechunguza.
Umejua. Naam.
Nilichunguza, lakini huyu nasema whatever God gives me nashukuru.
Aha. Na bila shaka ni mwanamuziki maarufu, umevuma sana humu nchini. Je, kuwa mjamzito kumeathiri vile watu wanakushukulia? Unajua tumekuzoea Wahu mwenyewe ukiingia katika stage moto, lakini sasa kidogo una slow down kidogo. Je, imeathiri personality yako na kazi yako kimuziki?
Nime slow down. Of course nime have ku slow down kiasi. Si perform vile, lakini hapo awali miezi ile ya kwanza nilikuwa na perform kwa sababu nilikuwa naambia watu mimi si mgonjwa, naweza kuimba, labda kucheza sitacheza sana, lakini ukinipatia mic nitaimba.
Mhm. No. Aha. No. Mike. Aha.
Saizi lakini hata daktari wangu ananiambia, we tulia, utaenda njiani utazaa.
Tulia. Aha. No. Na msuala la nguo, je, ulikuwa rahisi kupata nguo ambazo zinakutosha wewe?
Nguo nilistruggle jamani, nilistruggle kiasi.
Aha. Naam.
Ndio nilikuwa naona hakuna watu wengi sana.
Mhm. Naam.
Kuna wale ambao wanauza, lakini sio rahisi sana.
Naam. Mhm. Naam. Naam. Aha. Kwa haraka kimuziki, je, nyimbo yako mpya?
Wimbo wangu mpya inaitwa For You.
Naam.
Nilitoa kama wiki, tuseme kama 1 month ago. Inaitwa For You, ni wimbo wa mapenzi.
Aha, ningependa uniimbie chorus lakini na pumzi zikaisha katikati hapo. Na mtazamaji, basi tunazungumza maswala ya ujauzito, tuko naye hapa Wahu, ametuelezea nyumba yake ya pili na yuko na furaha zaidi ya kupata mtoto, lakini wajua hii baby shower haiwezi kukamilika bila kupata angalau zawadi.
Umstaisha Mwanaisha. Oh, wow.
Naam, zawadi tele. Ingia ni dada mrembo ambaye kazi yake ni kuunda keki za daipa ama vibinda ukipenda za kwanza humu nchini. Naam, ingia katika studio zetu. Unajua huyu nikwambia fika, tumekufanyia kidogo, hatukuweza kuja.
Oh, thank you.
Yes, sema tukufanyie ingawa tumechelewa lakini uweza kupokea zawadi.
Oh, oh my goodness.
Naam.
Thank you so, oh, asante sana.
This is for you.
Nashukuru. Thank you.
Karibu, karibu.
Aha. Naam, mazawadi tele.
Thank you so much.
Aha.
Anapokwenda kujifungua Wahu, tumpelekee maua hospitalini.
Ah, la hasha.
Naam.
Mkipeleka maua, nurse atakuja nyuma yenu aeke maua kwa corridor.
Naam. Aha. Aha.
So heri upeleke diaper cake ya zawadi tele.
Tupeleke nini? Na.
Kuna zawadi tele hapo ndani.
Aha. Naam.
Akifungua atatumia diaper, atatumia mafuta, atatumia wipes, kila kitu iko ndani.
Aha. Naam.
Na hii haina pollen.
Haina pollen,
Haina pollen, mtoto
Haina pole, mtoto hata
haitasumbua.
hataanza kuji.
kuchimua.
Aha.
Aha, wow. Na basi kwa huyu ni mtoto wake wa pili huyu.
Yeah. Aha.
Je, ni mawaidha yapo za kumpatia? Je, anunue nguo nyingine mpya?
Aha, sasa unapopata mtoto wa pili, labda atakuwa msichana, labda atakuwa mvulana.
No.
So unaweza tayarisha kala ambayo inaweza faa mvulana ama msichana.
Aha.
Alafu usinunue zote ndogo, ununue size
Naam.
Ni kweli.
ndogo, 1 to 3 months, 3 to 6 months, wanakuwa haraka sana
Ni kweli, ni
Naam.
wakipata maziwa.
kweli.
Ningependa kuendelea lakini muda umekwenda sana. Mtazamaji, narudi kwa muda usio mrefu wa huu.
Oh.
Shukran sana Bi Zawadi Tele, asanteni.
Asante,
Na
Asante.
asante.
taarifa za spoti, msende mbali.
Saro?